Kabla huja blow dry nywele zako, unatakiwa kwanza kupaka heat protectant ambayo kazi yake ni ku protect nywele zako kutokana na ule moto ambapo unakuwa kwenye blow dryer. So ukishapaka hiyo, unachanganya na mkono and then unachana nywele zako kuanzia chini unaenda juu polepole kuhakikisha kwamba hakuna nywele yoyote iliyojifunga, kwa sababu nywele ikijifunga ukitumia blow dryer utakuwa unaumia na unakata nywele zako. Ukishamaliza hapo, unachukua blow dryer yako. Blow dryer zipo za aina mbalimbali. Mimi ya kwangu ni ya brush na kwangu mimi ni rahisi kwa sababu najifanyia, najikausha nywele mwenyewe. Kwa mtu ambaye anaenda saluni wanatumia zile blow dryer za kawaida ambazo wanatumia tu brush la pembeni, sio lililochomekwa. Kama unavyoona na brush nywele zangu kwa utaratibu kuanzia chini kwenda juu polepole, na nakuwa natumia, kuna upepo, kuna moto kidogo, alafu kuna moto mkali. Sasa wewe ndio unachagua unataka kutumia ipi. Mimi napenda kutumia ule moto wa size ya kati kwa sababu sipendi kuunguza nywele zangu sana. Lakini kuna muda nywele zangu zinakuwa zimejikunja kweli kweli, kwa hiyo naona bora nitumie ule moto mkali. Na nikitumia moto mkali nakuwa namaliza haraka. Lakini haishauriwi kutumia moto mkali mara kwa mara. Haya. Kama unavyoona nimemaliza hapo ku blow dry nywele yangu section moja. Unavyoona nywele imekuwa ndefu, ile ambayo sija blow dry yani ni nusu yake. Na katika ku blow dry nywele zako, blow dryer yangu ina brush za aina tofauti tofauti. Kwa kuna ile brush ya kawaida uliyoiona mwanzo na kuna ile brush ya kuroll. Zote ni sawa tu, tofauti ni kwamba zina kazi tofauti katika kunyoosha nywele. Naona bwana, nikishamaliza ku blow dry naiweka nywele yangu katika twist ambayo inafanya nywele yangu isijikunje na iendelee kubaki laini. Nikishamaliza nafunga na kibanio. Baada ya hapo nakwenda kwenye nywele yangu nyingine sasa inayofuata. Process ni ile ile, unapaka heat protectant. Ukishamaliza unasugua na mkono, unajaribu kutenganisha nywele zako kwa mkono. Ukishamaliza unachana nywele zako vizuri kwa utaratibu kuhakikisha kwamba hakuna noti yoyote iliyobaki. Ukishamaliza unachukua brush yako au blow dryer yako kwa utaratibu, unaanzia chini unakwenda juu na unakuwa unazishikilia kama hivyo na mkono mwingine ili usiumie wakati unazivuta nywele zako. Sio kazi ndogo endapo utakuwa unafanya in section. Ukitaka ku blow dry nywele zote kwa wakati mmoja, hapo sasa ni shida nyingine. Kama kawaida, nikukumbushe, ukimaliza ku blow dry unatakiwa kuziweka nywele zako katika twist. Hapo nimemaliza ku blow dry nywele zangu zote. Kinachofuata sasa napaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa ili ngozi yangu isiwe kavu. Na hayo mafuta ninayopaka ni pure avocado oil. Kazi yake ni nini? Nitatengeneza video nyingine kuelezea kazi ya mafuta yote ambayo ninatumia. Kwa sasa nakueleza tu kwamba hapo ni pure avocado oil ambayo ndo naitumia hapo. Napaka sana sana kwenye ngozi ya kichwa na kidogo napaka kwenye nywele zote. Kama unavyoona nikishapaka nasugua vizuri kuhakikisha imeingia. Baada ya hapo napaka mafuta ya Kuza Indian Hemp kama hayo mnavyoyaona. Haya napenda zaidi kupaka kwenye nywele, sio kwenye ngozi, kwa sababu kwanza yananukia vizuri, pili yanafanya nywele zangu zinakuwa zinang'aa, zina shine kabisa. Kwa hiyo nakuwa napaka kidogo. Nikishamaliza hapo sasa naanza kupiga mstari nywele zangu kwa sababu natakiwa kupaka mafuta ya kuzuia mba kwenye ngozi ya kichwa changu. Kama hayo mafuta unaona hapo yanaitwa Soulmate Sulfur au napakaga Virgin Hair Fertilizer au kuna Sulfur 8. So kuna mafuta mbalimbali natumia, lakini kwa siku ya leo natumia Soulmate Sulfur ambayo kazi yake ni kupaka kwenye ngozi ya kichwa, na kazi ya haya mafuta ni kuhakikisha kwamba yanakuzuia na mba na yanakutibu usiwe na mba na muwasho katika ngozi ya kichwa. So napiga mstari pole pole, mistari midogo midogo kuhakikisha kwamba hakuna ngozi yoyote inayopitwa bila kuwekwa haya mafuta. Kama unavyoona hapo, mstari baada ya mstari, nahakikisha kwamba kila sehemu haya mafuta nimeweka na yameingia. Nikimaliza tena napaka tena kuza yangu kwenye nywele kwa sababu kuza inanisaidia kufanya nywele zangu zinang'aa. Baada ya hapo tena narudia kuchana nywele zangu vizuri. Kama unavyoona sasa hivi nywele zangu ni laini kwa sababu nimeshazi blow dry. Again narudisha nywele zangu kwenye twist. Yani hutaki kusikia uvivu ukiwa unahudumia nywele zako, hutaki kusikia uvivu. Maana ukisikia uvivu ndo unalipua, mwisho wa siku nywele zako zinakuwa hazipo katika situation nzuri. Kwa hiyo unafanya kazi section baada ya section kama unavyoona hapo, hakuna kuchoka, hakuna kuona uvivu. Hapo nahakikisha nywele zangu zote nimezifunga katika twist kwa sababu hiyo ilikuwa ni usiku, na nilivyomaliza kuzihudumia nywele zangu Kilichofuata ni kwenda kulala. Ndio maana unaona naziweka katika twist, nazibana afu naenda kulala. Lakini kesho yake asubuhi nilivodamshi nikaziachia nywele zangu kama hivyo unavyoziona. Asante.